Na mtazamaji, karibu tuendelee na mada yetu ya Sema na Citizen, lakini kabla ya kuingia tena hapa kuzungumza na wageni wangu, naarifiwa kwamba mbunge wa Starehe Charles Njagua tayari amefikishwa mahakamani, na kama unavyoona ndizo picha hizo. Njagua anakabiliwa na mashtaka ya kutoa kauli za uchochezi pale aliposema kwamba wafanyabiashara wa mataifa ya kigeni wanastahili kurejeshwa makwao. Ni kauli ambayo ilizua tetesi kali sio tu humu nchini bali hata katika mataifa ya kigeni, ambapo kama tulivyoona wiki iliyopita wabunge wa bunge la Tanzania nao walilikalia kwa kina suala hilo na kuanza kulijadili, na wao wakitishia kuchukua hatua iwapo kauli hiyo ya Njagua itatekelezwa kama alivyokuwa anapanga mwenyewe. Njagua alikuwa amezuiliwa kwa siku 3 ikiwemo wikendi zikawa ni siku 5, na hii leo basi amerejeshwa mahakamani ili kuweza kusikizwa kesi yake. Picha ndio hizo kwa sasa. Mwanahabari wetu Zuya Walter yuko huko, baadaye atatuarifu kwa kina ambayo yatakuwa yameafikiwa kwenye kesi hiyo kuhusiana na hatma ya Njagua kwenye kesi hiyo ambayo inamkabili ya kutoa matamshi ya chuki. Naam, kwa sasa basi tunarejea hapa ndani ya studio ambapo tulikuwa tunazungumza na wageni wangu kuhusiana na ugonjwa huu wa diabetes. Kabla ya kwenda mbele, nataka nirudi kwako Bwana Njoroge. Tumeelezwa dalili mbalimbali ambazo mtu anahisi haswa watoto. Je, kwa watu wazima ambao wamekabiliwa na hii diabetes type 2, kama wewe, dalili ambazo ulizihisi mwanzo zilikuwa ni zipi na ilifikia kiwango gani ukajua kwamba mimi kwa sasa nimeathirika na diabetes na anastahili kupata matibabu?
Hasa wakati nilipata hii ugonjwa wa diabetes, kile nilikuwa nikiona, nilikuwa naenda haja sana usiku, mara tatu ama mara nne kabla ya kufika asubuhi. Alafu nilikuwa nikipata kiu sana, nataka kunywa maji, na tena nilikuwa nikitaka kunywa vitu ambavyo vilikuwa na sukari sana. Sasa kule hasa kwenda haja sana ndipo kulinifanya niende hospitali ili nijue ni kwa nini hata nikikaa dakika 40 ama saa moja ama masaa mawili hivi nafikia nataka kwenda haja dogo. Ndipo wakati nilienda hospitali nikapimwa, kutoa damu kidogo, alafu inawekwa kwa mashine, alafu hiyo mashine inasema una kiasi gani ya sukari. Na wakati huo nilikuwa na sukari nyingi sana, ilikuwa inafika 22, na ndipo nikaambiwa na daktari nikunywe dawa. Na hasa wakati nilikuwa naenda kunywa dawa niliambiwa niendelee kula chakula ambazo hazina sukari nyingi, ama nikule kiasi kidogo kama carbohydrates. Niliagizwa nikule ile carbohydrate kidogo tu inatosha ile nguvu unahitaji kwa siku. Lakini nisikule nyingi ile ambao ikiingia kwa mwili inakuwa converted na liver, inakuwa mafuta. Kwa hiyo hata nikaambiwa niwe na exercise nyingi ili hii uzito ninayo punguke. Nilikuwa mkubwa kidogo kuliko nilivyo sasa.
Ulikuwa ni mwaka gani wakati ulipojua kwamba una diabetes type 2?
Ni kitambo 1997.
97. Na hivi sasa nakuona tayari bado una mwili mkubwa. Wakati huo ulikuwa uko namna gani?
Nilikuwa kama kilo kama 110 hivi.
Na hivi sasa?
Nilikuwa mkubwa. Sasa niko kama around 98 hivi kilos. Kwa hivyo sasa naendelea tu kupunguza, lakini ilikuwa kali sana mpaka nikaanza kutumia insulin, kujidunga kidogo, lakini baada ya kula chakula ambazo hazina carbohydrate nyingi, mtu anapunguza ile dawa ya insulin anajiweka kwa mwili kila asubuhi.
Okay, daktari, nije kwako. Sukari ambayo iko sawa kabisa kwa mwili wa binadamu ni ngapi? Maanake Njoroge anatuambia yake ilikuwa 22, na hakika kuna wengine hatuelewi, kwani mtu ukiwa uko normal hauna kisukari, sukari yako inafaa iwe kiwango gani?
Inatakiwa ikuwe Between 3.5 to 6.5.
Na yake ikaa imefika 22. Kweli hapo itakuwa imeninio sana.
Imekuwa juu sana.
Okay. Haya, sasa nije kwako Betty. Tueleze kuhusu hivyo vyakula. Njoroge aliambiwa kwamba katika vile vyakula atakavyokuwa anakula awe anakula kidogo tu ambavyo vitakuwa vinaweza kumsaidia kufanya kazi zake za kawaida vizuri kwa siku. Je, kwa mtu ambaye hajapatikana na ugonjwa wa kisukari, anastahili ale vipi ili ajiepushe kufikia ile hatari ya kupata ugonjwa huu?
Nikirudi nyuma kidogo, kuna zile tunaita micronutrients na kuna zile tunaita macronutrients. Sasa zile micronutrients tunahitaji kwa kiasi kidogo tu ili kuweza kusababisha mwili ifanye kazi inavyostahili, zile minerals, vitamins na vitu kama hivyo. Lakini zile zinaitwa macronutrients tunazihitaji kwa kiasi kikubwa ili mwili iweze ikafanya kazi zile, labda the biggest chunk of the work in the body. Kwa mfano, kuna carbohydrates ambazo zinatupa energy, alright? Lakini kuna zile proteins ambazo zinachangia building the body and growth.
Sasa ukizitaja hizo carbohydrates naomba pia uzifafanue.
Alright. So kama ni carbohydrates zinachangia kupata energy. Tulikuwa tumesema chakula kama starch, sukari yenyewe, legumes which has legumes ni kama maharagwe na ndengu ambazo pia zina kiasi fulani za carbohydrates. Kuna pale maziwa pia itatupa carbohydrates, fruits zitatupa carbohydrates hata ingawa zinatupa vyakula vingine. Na zile starchy vegetables ambazo kama pumpkin na green peas pia zinatupa carbohydrates, ama zile tuber vegetables, zile beetroots, zile carrots, zile nduma ama sweet potatoes ambazo zinamea chini ya ardhi. Hizo zote zitatupa ile energy, zitaweza kuchangia mwili kutupa energy. Shida ni kwamba wakati hii inafanyika ukiwa una kiasi kikubwa zaidi, ni kujiuliza, ninachukua carbohydrates kwa kiasi kikubwa, ninaenda kukaa ofisini, hiyo nguvu ambayo nimeipata na ninatumia kiasi kidogo sana, ile imebaki itakwenda wapi? Kwa sababu pale ndo watu wanatoa wapi kuwa na mwili mkubwa.
Nenepa.
Ukiwa umepata glucose, ikiwa umeshatumia kwa energy, ile excess inakuwa stored kwa mwili yako kama glycogen kwenye liver, na liver haiwezi ikachukua kiasi kikubwa sana cha hiyo mafuta ya glycogen. Kwa hivyo ile ingine inakuwa kama adipose fat, ama ile mafuta ambayo sasa inafunika viungo vile vya mwili na inakufanya ufanye nini? Unenepe. Itaanzia kwenye tumbo, kwa sababu pale ndo kuna zile organs kwa kiasi kikubwa. Na vile huwa napenda kuambia wagonjwa, kama hakuna mtu yote ambaye anakuwa pale ndani tumboni, hamna sababu ya kuwa na tumbo kubwa, kwa sababu ile ni risk ya kwanza.
Tumbo kubwa.
Tukija vyakula kama proteins, hizo ni bodybuilding au zile tunaita for growth and repair. Tukiangalia mtoto na tuangalie mtu mkubwa, nani anahitaji proteins kwa wingi kwa mfano, right? Tutaona kwamba wazee ndo watawekewa vyakula vingi vya nyama na yule mtoto atapewa kipande kimoja, lakini yeye anahitaji growth, huyu mwingine anahitaji repair. Okay? So pia hapo tunachangia kwa labda kufanya ile figo ikuwe imechoshwa sana na kazi.
Kwa hivyo unatuambia kwamba tunapopika chakula pale nyumbani, tunapoandaa, watu wazima kama ni nyama wasile nyama nyingi, watoto ndo wale nyama nyingi.
Wale nyama lakini sio kwa kiasi kikubwa kama hawaitumii, kwa sababu wanahitaji kwa growth tu. Na ile kiwango cha figo yao ama ile nguvu ambayo figo yao inayo ya kuweza kuosha ile ama kuchukua ile excess ya proteins excess itoe nje, haitakuwa kwa njia nzuri. Lakini nikitaja hapo kwa proteins, especially animal proteins, watu wengi watasema, mimi napenda kula nyama, napenda kula kuku, naweza nikala nyama kwa kiasi kikubwa sana. Ukweli ni kwamba ukipewa hiyo nyama na upewe na mboga tu bila kuiweka ile carbohydrate, ni vigumu sana mtu kula hicho kiasi kikubwa anachosema. Kuna mikahawa ambayo inaweka, inakwambia uje ukule nyama unavyotaka, lakini hawakupi starch, hawakupi kama ni viazi, hawakupi ugali. Hauwezi, hata wakikwambia ni 1000 tu, hauwezi kwa kula nyama ambayo inatoshea shilingi 1000, unashiba kwa haraka. Yaani ile tunaita satiety level inayotoka kwenye mafuta na protein ziko juu kushinda ile inatoka kwenye nini? Kwenye vyakula vya carbohydrates. Na pia tunaharibia kwa kufanya nini? Vyakula vya carbohydrates ambavyo tunatamani kula ni zile tunaita they are not whole grains. Kwa hivyo zina utamu na pia zinasagwa kwa haraka na zina wepesi. Ukisha kula muda mfupi tu unataka kula tena. Ndio maana tunaambiwa turudie vile vyakula vya kienyeji, lakini kwa kiwango inavyostahili.
Lakini hivi vyakula vya kienyeji utakubaliana na mimi kwamba Betty si vitamu vingi. Sasa watu, unajua mtu anataka ale asikie utamu wa chakula. Ukiniambia ni ile chapati ya Unga wa ata pengine huo ambao haujakobolewa. Ukifananisha chapati hiyo na ile chapati nyingine, kuna tofauti kubwa sana katika utamu. Tufanyeje?
Sasa ile utamu ndo shida, kwa sababu ile utamu ndio inakuingiza katika dhambi, inakufanya ule chapati tatu badala ya kula kimoja, na unakuja ofisini unakaa, hauendi shambani ukalima. Unaona? Au sasa shamba Nairobi watu wengi wanaichukulia kama gym. Unaenda kwenye gym unafanya mazoezi sawa, nzuri, lakini ukija nyumbani unachukua hiyo chakula tamu ama ule ugali umetolewa kabisa, umekuwa mweupe, una utamu, unakula zaidi ya vile ungekula kama hungeenda gym. Hakuna chochote unachofanya. So ni tuangalie kwa ile energy ninahitaji, nina kiasi kidogo. Nakumbuka vile vyakula vingine hata viwe proteins bado zina kiasi fulani ya nini, ya carbohydrates. Hata ile mboga utapata kwamba mboga maybe kitu kama 100 grams ya cabbage itakuwa na about 2 grams ya carbohydrates, bado itakuwa imekupa carbohydrates. Kwa hivyo tutafute carbohydrates kwa vyakula ambavyo vitatufanya tuongeze uzani wa ambao haustahili.
Ulikuwa umezungumzia suala la siku hizi watu wanaacha kunywa sukari wanakimbilia asali, lakini pia kuna hatari. Hatari iko wapi?
Sasa kama unaangalia kijiko kimoja cha sukari vile nilisema mwanzoni, itakupa gram 5 za carbohydrates. Okay? Na ukiangalia kijiko cha asali pia inakupa gram 5 za carbohydrates. Kwa hivyo zinafanana, lakini kwa sababu ukiweka asali kijiko kimoja hakitaonja haraka sana kama sukari, watu wana ile habit ya kuweka asali ikiwa nyingi. Sasa ukiweka vijiko 5 vya asali ukuwe na gram 25, na yule ambaye ameweka tu kijiko kimoja cha sukari ya chai. Sasa wewe mwenye kunywa asali utakuwa kwamba umejipa madhara. Kama ni mtu ambaye ako na diabetes already, utajiuliza hii asali nikiweka kwenye chai inanisaidia vipi in terms of nutrients na minerals zile napata kwa mwili bila kuathiri kiwango cha sukari kwa mwili yangu. Uone kwamba ndio tunasema asali ina antiviral properties, itakuzuia kupata homa, lakini wakati umeizidisha kwenye mwili ikapandisha kiwango cha sukari kwa mwili yako, immunity yako itashuka, ile homa utaipata. Kwa hivyo pale mwanzo ulikuwa unajaribu kufanya nini? Unafanya kama reverse.
Kwa hivyo sasa watu wafanyeje hapa?
Kama ni sukari haikupi extra nutrients, achana nayo, kwa sababu utapata sukari kwa njia nyingine. Ukila ugali mfano, itasagwa itakuwa sukari, si lazima uionje mdomoni. Na pia ni kujitrain ama kujifunza kuweza kukula unapohitaji.
Kuna hizi sukari nyingine ambazo siku hizi zinauzwa je, hizo ziko sawa?
Sweeteners. Kuna hizo zinaitwa non-nutritive sweeteners. Sasa zile tuseme mfano kama stevia, najua hiyo iko very common. Imetengenezwa kutoka kwa plant. Itakupa utamu wa sukari, lakini haitapandisha sukari mwilini mwako. Sasa kuna zile ambazo ziko safe, lakini kama zile alcohol sugars tunaambiwa kwamba usipitishe zaidi ya milligrams 20, kwa sababu ukipitisha pale then pia inafanya mwili haifanyi kazi inavyostahili. Pia kuna wale wanafanya debate na wanafanya studies kutokana na hizo sweeteners, wanasema kwamba zingine kwa kiasi fulani zimekuwa linked na causing some types of cancer. The jury is out there, bado hatujui kama wamehakikisha ama hawajahakikisha, lakini nani anataka kuwa ndo experiment ili uhakikishe kwamba imekusababishia. Kwa hivyo kama unaweza achana nazo, achana nazo, lakini ikizidi kabisa, labda unaweza ukachukua zile ambazo ziko safe ukatia kwenye chai, lakini jifunze. And we can create that habit. Vile tu ulijifunza kunywa sukari, kwa sababu wengi tukiwa wadogo hatukuwa tunawekewa sukari kwenye chai ama uji na wazazi wetu, na haikuwa nyingi, ya, tunaweka kidogo.
Na haikuwa nyingi pia pengine.
Sasa ni kujifunza, tunapopata pesa tunaanza kujifunza kukula vitu ambavyo hatustahili. Kwa hivyo you can unlearn that.
Sawa sawa. Daktari, nikirudi kwako nataka utueleze hapa tumezungumzia aina mbili tu ya diabetes, diabetes type 1 na type 2, lakini kuna mwingine hapa amesema mimi nilipatikana na diabetes wakati nilipokuwa mjamzito. Je, diabetes hii itakuwa iko katika kiwango gani, ni cha type 1 ama type 2? Jibu hilo utatupatia tutakaporudi kutoka mapumzikoni. Mtazamaji, makinika ulipo, kwani nitarejea hivi punde, usiende mbali.